Na moja kati ya wagombea kutoka katika huu mtaa wa Majengo, kata ya Mkolani jijini Mwanza, na huyu amejitokeza tayari, amekwisha piga kura, haki ya msingi kabisa kwa kila Mtanzania. Tunazungumza naye tupate machache, na kwa kwanza tu, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, namshukuru Mungu. Ndio, kwa majina naitwa Ramadhani Musabi, ni mgombea nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa, na ni nafasi ninayoitetea kwa sababu nimekuwa kwa miaka 5. Nashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi pamoja na changamoto ya mvua nyingi kunyesha, lakini wananchi wanaendelea kujitokeza, umekuwa na uitikio mkubwa sana, na tunaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kujitokeza ili wapate haki yao ya msingi. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ya kidemokrasia, kwa mtaa wa Majengo wagombea tuko wawili, kwa maana anayetokana na Chama cha Mapinduzi ambaye ni mimi, lakini yupo anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wao wana mawakala wao, sisi tuna mawakala wetu. Tunasubiri kwamba wananchi wakimaliza hatima ya kupiga kura, atangazwe mshindi ni nani, na sisi tuko tayari kama chama kwa kazi tulioifanya, tunaamini bado tuna nafasi ya kushinda, lakini vile vile hata wakishinda wao, sisi tunasema ni demokrasia, nchi yetu imejaa demokrasia, watatangazwa. Lengo ni kuisaidia serikali na kuto kuleta migogoro kupelekea uvunjifu wa amani wa nchi yetu.
Unaizungumzaje hali ya kiusalama hapa kwenye kituo tangu umefika na muda huu unapoondoka baada ya kumaliza kupiga kura?
Wananchi wa mtaa wa Majengo ni wasikivu sana, kwa hiyo swala la usalama ni kubwa sana, na ndio maana hapa tupo na tunazungumza na tunaondoka. Nataka nikuhakikishie mtaa peke yake ambao hautosikia chokochoko wala hautosikia watu wanavutana ni mtaa huu. Kwanza watu wanajitambua, lakini vile vile kila mmoja anajua kilichomtoa nyumbani ni nini. Kwa hiyo hatuji tena kufanya hamasa, badala yake kila mmoja, hatuji kufanya kampeni hapa. Tunakuja kupiga kura kwa sababu kampeni zilishakwisha na amani hapa imejaa. Tunamshukuru Mungu, hakuna chochote, hamna chokochoko wala mgogoro wote uliojitokeza. Mungu anasaidia, kura zinapigwa na watu wanarejea nyumbani kwa amani.
Neno moja na la mwisho kwa Mtanzania ambaye anatumia haki yake ya kikatiba kupiga kura, ambaye bado hajafika eneo hili pengine kwa hofu ya hali ya hewa na changamoto nyingine ambazo ziko nje ya uwezo wake.
Watu ambao wanauelewa mkubwa mara nyingi huwa wajitokezi kupiga kura, lakini huwa ni wepesi sana kuilalamikia serikali. Hiki ni kipindi chao adhimu sana, waje wapige kura, wapate viongozi wale wanaowataka ili wakawatumikie na kuwa wawakilishi wao. Kwa kipindi hiki sio cha kukaa nyumbani, kipindi hiki ni cha kufanya maamuzi sahihi kwamba twendeni tujitokezeni tukapige kura, badala ya kuilalamikia serikali. Tuna viongozi wabovu, tuna viongozi hawatufai. Unalalamika wakati ufanye maamuzi, haupati haki yako ya kimsingi kwa kujinyima, kwa kuidhulumu nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote na wana Majengo wote ambao wananisikiliza wajitokeze kufanya haki ya kuchukua haki yao ya msingi kwa maana ya kwenda kupiga kura. Hii ni haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa tunakwenda kuchagua kwa sababu walishachaguliwa viongozi tunakwenda kuwachagua.
Shukrani sana.
Asante sana.
Company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.